Zaidi ya vikundi 20 vya wakulima kutoka wadi mbalimbali katika kaunti ya Bungoma vimenufaika na ufadhili wa shilingi milioni 11 kutoka kwa Benki ya Dunia ili kufanikisha miradi mbalimbali katika sekta ya kilimo, kama anavyorejea na kutuarifu tena Wechawe Eric Lumbasi.
Waziri wa Kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma Matthews Makanda anahoji kuwa hatua hiyo inapania kumaliza umaskini kati ya wakazi, akisema miradi itakayofadhiliwa ni pamoja na ufugaji wa kuku, upanzi wa ndizi.
Hii mradi inakuja kusupport grassroots groups in the 20 wards of Bungoma County. Na hizo grassroots groups inaandika proposal in dairy value chain, in poultry value chain, in bananas, especially tissue culture banana, and then finally in common beans. Tunaomba vikundi mkae chini. Umanye bantu befwe, nyinyi mlipigia gavana kura na tusema asante sana. Na gavana hawezi patia kila mtu kazi kule kwa ofisi yake. Kazi ingine anasema mjiunge katika vikundi ama groups kama CBOs na muandike proposal na yeye atafute pesa alete vile ameleta. Sio ni tunasema asante. Ningependa kushukuru wabunge wetu wa Bungoma. One from the 20 implementing wards, and number two, the 45 elected MCAs, and number three, the other 15 nominated MCAs. Kwa sababu hao ndio wanatupatia pesa ya kuimplement miradi ya kilimo.
Hata hivyo, wawakilishi wadi wameitaka serikali hiyo kuangazia soko kwa mazao hayo, huku wakitaka serikali pia kuangazia kuboreshwa kwa miundo msingi mashinani.
Tujaribu juu chini tupunguze muda ambao inachukua kwa vikundi kupewa hizo checks, ili tusikuwe tunapiga porojo huko kijijini na watu wanauliza itafika lini. Kazi ambayo tutafanya yote ambaye hawa watafanya na vikundi, watahitaji mahali watapeleka hizo bidhaa kwa soko. Kwa hivyo county government iwasaidie kuwatafutia soko ya bidhaa ambazo zitatoka pale mashinani, ili waone faida ya bidii ambayo watakuwa wamefanya.
So project zote kama county assembly will support you. Kama kuna legislation yenye nitakana, sisi tutakusupport kama county assembly, tuone maendeleo inaendelea mbele.
Sisi tunaunga mkono waangwana hawa ambao wamejitolea. They have been working without facilitation. They have been committing their time and resources to make sure that those proposals and meetings take place and as required.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.